Hapo alipo Francis Mtalaki ni kaunti ya Mombasa bila shaka, ambapo kulikuwa kuna kongamano la afya. Wengi kwa wanasubiri liishe ili wajue ni yepi yaliyoafikiwa, na kama unavyojua ni mgeni njoo mwenyeji apone. Yapi atamponesha Mkenya baada ya kongamano hilo kukamilika? Francis Mtalaki.
Na Rashid, kuna mengi ambayo yataweza kumfaidi Mkenya wa kawaida hususan katika sekta ya afya. Mojawapo ni endapo kutatokea janga lolote, ikikumbukwa kwamba maafisa katika sekta ya afya si tu katika taifa hili la Kenya bali kutoka mataifa mengine 23 wapo hapa na sasa wapo katika kikao cha faragha kuweza kudadisi na kuweza kukubaliana ni yapi ambayo wataweza kuyatekeleza katika awamu ya kwanza, lakini kuu zaidi ni kuweza kuhakikisha kwamba endapo kutatokea janga lolote kama COVID-19 lilivyochipuza na kuweza kutetemesha dunia, basi ni vipi wataweza kukabiliana nayo. Hilo ni mojawapo ya masuala ambayo tayari wamekwisha afikiana, na baadhi ya taratibu ambazo zimeweza kuwekwa na wakuu hawa ni kwamba ni kuweza kuwakinga wale ambao watakuwa katika mstari wa mbele kuweza kukabiliana na janga hili. Nazungumzia kuhusiana na madaktari, nazungumzia kuhusiana na matabibu, na wazungumzia kuhusiana na wahudumu wa afya ambao kulingana na kongamano hili ambalo lilikuwa la siku 3, na kwa sasa tunasubiri kikao na wakuu hawa waweze kutueleza, lakini wanasema kwamba katika awamu ya kwanza ya kuweza kukabiliana na vita dhidi ya COVID-19 madaktari wengi walipoteza maisha yao. Hivyo basi kuna mengi wameweza kujifunza. Pili ni kwa wale ambao labda watakuwa wameambukizwa kama ni virusi vya aina fulani, je, wataweza kuwekwa salama katika njia gani? Hapo pia ikiweza kupata zile takwimu wakisema kwamba pia Wakenya wengi waliweza kuaga dunia na kulikuwa na kiwewe, kiwewe kile kitaweza kusuluhishwa namna gani? Lakini pia kuna masuala ya fedha, fedha ambazo zimeonekana kwamba changamoto si tu katika serikali ya Kenya lakini katika yale mataifa ambayo yameweza kushiriki kongamano hili. Swala hilo pia serikali kuu pamoja na serikali za kaunti hususan katika taifa hili zikiweza kuomba kwamba kutenga mgao mkubwa katika sekta ya afya ili kuhakikisha kwamba lile swala ambalo linazungumzwa na wakereketo wa masuala ya wafanyakazi kwamba kuna madaktari wapo katika taifa la Namibia ambao ni Wakenya wangepaswa kufanya kazi humu nchini, lakini wapo katika taifa la Namibia, na kuna hofu pia ambayo imeweza kuzuka katika kongamano hili kwamba wengi ya madaktari wale ambao ndio wametoka katika vyuo mbalimbali wanatafuta kazi ughaibuni na hususan taifa hili la Namibia. Ni vipi basi serikali kuu? Kuna pia pendekezo ambalo wengi wakiwa wanalipigia debe hususan madaktari na wauguzi wakisema kwamba huenda ni wakati mwafaka baada ya miaka 10 ya ugatuzi madaktari wawe chini ya serikali kuu, maanake kumekuwa na migomo. Je, swala kama hili litaweza kutatuliwa namna gani? Alafu pia Rashid, kwamba ni kwamba unapofanya kazi unataraji kwamba kuweze kuwa na senti mfukoni. Ni vipi basi hawa madaktari, wahudumu wa afya na wale ambao wanafanya katika sekta ya afya, jinsi wataweza kuongezwa mishahara yao na kusiwe na malumbano ya hapa na pale, migomo na mambo kama hayo. Haya ni baadhi ya mapendekezo tayari tumekwisha yapokea, lakini kwa kina zaidi kuna taarifa ambayo inakuja na watakapotusemesha basi tutaweza kuwapasha watazamaji wetu. Rashid.
Naam, shukran sana Francis Mtalaki. Tusubiri waseme, wakishasema na sisi tutasema na Citizen.